Hivyo vitu naye vinachosha bana, vikoba kila siku hata upumziki.
Jamani. Sasa mimi nifanyaje? Mimi nikikwambia nataka kwenda kufanya kazi unanikatalia. Sasa mimi nifanyaje? Si ndio hivyo vikoba ndio vinaniingizia hela jamani.
Kwa unarudi saa ngapi?
Sijajua. Maana leo kuna mtu tunaenda kumpandia huko. Kwa sasa sijajua tutarudi saa ngapi.
Kuna uwezekano wa kupata hela.
Ndio huko.
Hela zangu nachukuaga tu hela zangu wewe mwanamke.
Sasa nachukua wapi jamani?
Vinachosha bana vitu vingine bana.
Mlango huu unagonga nini?
Ni muda wa kupika tu unaenda kwenye vikoba kwenye vikoba.
God have mercy upon us.
Oh, karibu mgeni.
Asante.
Ya, karibu.
Asante, na shida na mke wako ambaye namhitaji hapa nje.
Ah, sawa basi ngoja nimwambie.
Poa.
Ah, mke wangu kwa kujiandaa wewe naye. Yaani muda wote unajiandaa tu umalize.
Sasa nifanyaje jamani? Mimi nataka nitoke cute kabisa.
Ah, sema mke wangu cha kinguo kimekukaa.
Kweli?
Ah, vibaya mno.
Asante.
Sema sasa ujitahidi kuwahi ukienda huko.
Usijali, leo nitawahi kurudi.
Kweli.
Vipi hapo?
Umependeza kinoma basi amini.
Kweli?
Nani tena huyo?
Hapo watu wako hao.
Karibu, karibu mgeni.
Asante.
Karibu ndani. Karibu.
Mimi sikai ndani, wewe ushamwambia?
Nini? Nani?
Sasa mwambie mkeo tuondoke jamani.
Ah, sawa, niliforget kidogo. Ngoja nimwambie basi. Ah. Yaani wanawake kwa kujiandaa muda wote tu unajiandaa umalize.
Bado.
Au unataka wakutamani huko eh?
Hapana bana. So nikitoka huko nje leo juu kwamba jamani yule ndio mke wa mtu. Sasa wewe jamani, mimi nitoke nje mimi ni waluwalu kwa lipi?
Au kuna kitu chengine unanificha mke wangu, sio eh?
Kwa hiyo niamini mume wangu eh?
Nakuamini ila sasa wewe sasa maana ushapendeza basi fanya uondoke.
Sawa, naenda bado kidogo hapa. Kidogo tu namalizia.
Mechi ya hizi mechi mbona leo kama zimenitolea mkeka hivi.
Wewe nawe. Unaliwa tu kila siku.
Kuna siku nitampiga mchina afu sitobeti tena kwenye maisha yangu sasa.
Wewe usibeti.
Eh?
Ah, subutu.
Mimi ndo nakwambia sasa.
Sawa bana, mimi ndo nataka niende hivyo. Mume wangu leo tunakula nini usiku?
Hapo sasa nikuulize, sasa hapo
Oni.
Wewe si sala huyo. Ashanipitia tayari, cheki na wewe.
yaani watu wana
Mimi nakuja. Udugu wangu.
Sawa, poa za kwako.
Vipi? Salama, umechelewa lakini.
Ah, nimechelewa wapi? Nimekaa hapa nimepiga hodi wewe nikamuita shemeji aje kuambia aje kuambia.
Hata hajaniambia wewe shemeji yako ndugu yangu.
Nimemtuma mara kibao hapa kama sio chini ya mara mbili, kamuite mkeo humo ndani. Anakuja hapa ananiambia amesahau.
Pole. Pole shoga yangu. Shemeji yako ndio hivyo ndugu yangu.
mke wangu, kumbe tuna mgeni. Mbona mgeni anakuja hata umkaribishe ndani? Karibu mgeni. Unajua sio adabu mgeni anapokuja inabidi umkaribishe ndani atie hata baraka eh? Karibishe mgeni aingie ndani bwana. Karibu.
Karibu sana bwana, jisikie uko nyumbani. Na sisi hatuna baya na mke wangu. Au mke wangu tuna baya?
Hapana. Shoga yangu, sije nikachukua hela twende.
Karibu. Karibu sana shemeji.
Kwani wewe tumeonana mimi na wewe?
I don't want peace.
Nimekwambia hapa ni mke wako miau sasa hivi au?
Ah, kidogo bwana, niliforget kidogo lakini ni vitu vidogo vidogo hivyo bwana, tunasameheana.
Kwa hiyo una kitu kidogo iko?
Vidogo, sema nini shemeji? Nimependa ulivyokuwa na urafiki na mke wangu, nimependa sana. Yaani wewe timisi kwamba ushakuwa mwanafamilia, jambo lako, jambo letu. Jambo letu, jambo lako. Kiasi kwamba hata siku nyingine ukiwa na kashida afu kako ndani ya wazo wangu, siwezi kushindwa kukusaidia. Fanya hivi, weka namba yako kabla hajarudi basi afu.
Sasa mimi namba yangu ya nini wewe shemeji?
Ah, shemeji, Mungu apendi.
Nenda kwa namba yangu ya nini?
Ujue sisi tushakuwa familia, naweza nikakusaidia kitu chochote. Weka bwana. Tushakuwa familia, naweza nikakusaidia kitu chochote. Weka bwana. Amana nakuja. Ndo mnaondoka?
Ndio ndo tunaondoka.
Basi sawa, mimi niko nyumbani.
Haya, bye.
Aya, muwe na safari njema.
Haya.